Ahlan wasahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena kuwa naye shekh wetu, si mwingine ni Sheikh Ali Mwega ambaye anatuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na masuala mengi ya ndoa. Na katika swala zima la ndoa, insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la watoto. Tunataka kufahamu watoto, upande wa watoto, malezi ya watoto na mengi mengineyo. Na katika awamu hii, mpenzi mtazamaji, tutaenda kufahamu nini haswa aqiq na nini sababu ya mpaka aqiq iweze kufanywa, na tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante sana dada yetu Ukhti Haifa.
Naam, karibu sana Sheikh. Ni furaha tena kuwa na wewe katika studio zetu za Mahdi TV.
Hata sisi tunashukuru kuweza kufika huku na kuzungumzia swala moja ama mbili tofauti tofauti kuhusiana na ndoa, malezi na kadhalika inshallah.
Naam, shukran sana. Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo insha Allah, Sheikh wetu, ni kuhusiana na swala zima la aqiq. Nini haswa maana ya aqiq?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi salli wa sallim wazid wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa ukweli labda kama tukianza kwanza tuelezee watu, labda watu huku mtaa wamezoea akika, lakini kwa ukweli si akika bali ni aqiqa. Ni akika. Lakini swali ni hii akika imetoka wapi na inafanywa aje?
Ndiyo.
Unajua ni muhimu tukiweza kujua hizo hadithi na ya kwamba kwa nini sisi Waislamu tunafanya hakika, kwa nini Wakristo wafanye hakika, kwa nini group kila mtu yuko na vitu tofauti.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Sisi kama Waislamu huwa tuko na imani ya kwamba vitu ambavyo Mtume anatuletea ama anatuambia ama baadhi zake zenye anafanya zinakuwa ni sunna.
Naam.
Inasemekana baada ya kuwa nadhani tulizungumzia ndoa ya Imam Hassan, Imam Ali na Bibi Fatima.
Naam.
Hii ndoa ilikuwa kuna natija, na hiyo natija ilikuwa Alimam Hassan, Hussein, Saida Zainab na Umm Kulthum, watoto wanne, na pia Muhsin ambaye alikufa bado, yani hakuweza kutimiza hizo siku zake ili azaliwe.
Naam. Naam.
Na tunaweza hadithi zingine zinasema alikufa, aliuliwa shahidi kwa sababu mama yake Bibi Fatima kulikuwa kuna attack kwa nyumba yao, na baada ya hapo ndo Muhsin tunasema akauliwa ama kafa shahidi.
Naam.
Kitu muhimu sana yenye tunataka tujue ni kwamba sisi tuwezi kuleta kitu tuongeze katika dini, inakuwa ni bid'a.
Kweli.
Lakini mtume akifanya kitu atuelezee, hiyo inakuwa ni katika sunna. Na sunna sasa ndo zinakuwa ni sunna za mtume.
Naam.
Hakika kwa mara ya kwanza inasemekana baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata habari na ujumbe ya kwamba msichana wake wa pekee Fatima amepata mtoto.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alifurahia sana.
Naam.
Mtume alikuwa anapenda watoto. Hata kuna hadithi tofauti tofauti sana, nadhani watu wanajua Imam Hassan na Hussein, ya kwamba mtume alikuwa anawapenda sana.
Naam.
Sasa baada ya kuwa mtume amesikia kwamba Imam Hassan amezaliwa, akaambia, akasema mtoto msimpatie jina baka wiki mzima. Na baada ya wiki mpafanye nini? Muchinje ama ndo mfanye akika. Unaona? So ya kwanza, kitu ya kwanza kabisa ni kumpatia mtoto jina. Ya pili kabisa ni kadhia ya nini? Ya hakika. Na ya tatu kumnyoa nywele. Kwa hiyo wiki moja iko hiyo siku 7, mtoto ananyolewa nywele, alafu nywele yake inapimwa, alafu kwa kadri yake unatoa sadaka, lakini dhahabu. Yani huwezi kufika gram moja.
Naam.
Unaweza kuta hiyo inakuwa 2000, 3000 shilingi. Unachukua unapima, unaona ni below a gram. Yes. Unaangalia bei ya dhahabu ni pesa ngapi siku hizo. Hata mtume alifanya hivyo, alafu unatoa sadaka.
Mashaallah.
Hii inaonyesha kwamba kwanza, kabla ya kuelezea hapa, kuna umuhimu tuelewa kwamba dini ya Kiislamu inajitahidi sana kutafuta namna. Unaona Mwenyezi Mungu anaambia watu watoe sadaka. Umepata mtoto, toa sadaka. Umepata mtoto, chinja. Unaona, hii inaleta baraka.
Na kama kuna shari natoa. Unajua zingine kuna shari zetu tunaona na shari hatuoni.
Kweli.
Na katika shari zetu tunaona ni kama saizi mimi nimepata mtoto, wewe umepata mtoto. Ukafanya hakika na masharti yake yenye tutazungumzia. Unaalika watu ama unawapatia nyama. Hii je, itengeze uhusiano na majirani na marafiki na familia?
Inatengeza.
Chakula kwanza, nyama kwanza. Unaona watu wanafurahia kuweza kufika. Na watu wanakumbuka. Na wanakuombea dua wewe na kizazi chako.
Ndiyo.
Muhimu sana. Naam. Kabla tuingilie hakika, nataka tuzungumzie kwanza kitu kinaitwa tasmia. Tasmia ni nini? Tasmia inamaanisha kumpatia mtoto jina. Wewe umeamua kwamba mtoto wako amepatikana, alhamdulillah, sasa umpatie jina. Kuna vitu kadhaa yenye inasemekana katika hadithi, inasema kwamba kuna kitabu inaitwa Risalatul Huquq, Imam Sajjad, katika haki ama jukumu za mzazi kwa mtoto, an yuhsina ismahu, ampatie jina nzuri.
Na.
Hii ni katika vitu ambavyo dini yetu imetuambia kabla ya miaka 1400 ama karne 4 hapo.
Naam.
Unampatia mtoto jina nzuri. Swali ya kwanza, je, unaweza kumpatia mtoto jina yote?
Hauwezi. Na hili pia linatokea kwa sababu ukiangalia katika nyakati za nyuma, ama tuseme si wote ambao wanafahamu majina mazuri. Kuna watu ikitokea labda mtoto amezaliwa wakati wa shida, anampa mtoto jina la shida.
Astaghfirullah.
Mwingine akizaliwa wakati wa mvua, anamuita mtoto mwanamvua. Yaani inakuwa ni mambo ambayo pia nadhani ilmu ya kuifahamu inafaa zaidi.
Naam, hii ni jina yenye mtoto ataishi nayo.
Ndio.
Saa zingine watu wanakuwa confused baina jina za Kiislamu na jina zenye sio za Kiislamu. Kitu moja tunataka tuelewe, tuwezi kuita jina jina ya Kiislamu. Kawaida tunasema hizi jina ni jina za Kiarabu. Lakini pia Wakristo pia wenye ni Wakristo hawana pia jina za Kikristo. Kwa ukweli ni majina za Kiingereza, za Kiromani, zile zilikuwa ziko hizo nchi. So hakuna, usiseme kwamba hii jina ni ya Kikristo, hii jina ni ya Kiislamu. Naam, Wakristo wenye walitoka huko wakakuja huku walikuja na hizo jina, sisi tukazichukua. Ndio nasikia mtu anaitwa Christopher, Gerard, Kevin, sijui nani na nani. Hizi si jina zetu za Kiafrika.
Ndio.
The same way yenye sele mtu anashangaa kwa nini wewe unaitwa Ali na wewe ni Mkikuyu. Si ndio? Ama wewe ni Mduruma na unaitwa Haifa. Ama wewe ni Mluya unaitwa Zahra. Mtu anashangaa anasema hii jina umetoa wapi?
Ndio.
Jina iko na maana, kila jina iko na maana yake. Sasa lakini ukiangalia maana yake huwezi kuipata kwa dini, hakuna lugha ya Kiislamu, kuna lugha ya Kiarabu. Hiyo jina katika Kiarabu iko na maana fulani. Unaona? Na pia hao jina zetu za nyumbani, si hakuna jina yenye ni hiyo kabila inatumia hiyo jina, lakini kwao kwa sababu iko na maana, kwa sababu ni kwa lugha yao.
Ndio.
Sio kwa sababu wa Kikuyu, kwa sababu unaweza kuta the same name, tuko na jina hiyo hiyo moja katika lugha tofauti, lakini inasemwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ni lugha ndo inaleta jina, zinatoka kwa lugha. Si ya kwamba baadhi wanasema ati kuna kabila zingine ati mtoto akizaliwa wanachukua vitu wanagonga gonga alafu wanampatia jina.
Ama shilingi ikianguka chini itakavolia ndo ashampa mtoto jina.
Hiyo tu ni joke, si ukweli. Hata hizo nchi zote majina zenye watoto wanapatiwa ziko na maana. Unaona? Na kila kitu kenye kina maana kina athari.
Ndio.
Sasa hapo hivyo ndo Imam anasema kwamba unampatia jina nzuri.
Nzuri.
Sasa what is the best name to give to your children?
Majina mazuri ya kuwapa watoto wetu nadhani sana sana ni majina yanatokana na Ahlul Bait. Kimimi.
Ni muhimu sana.
Ndiyo.
Inasemekana mtoto wote mwenye anazaliwa anapaswa kuitwa Muhammad kwa siku 7. Siku ya 7 ndio unamchagulia jina unampatia. Kwa sababu hadithi zinasema kwamba mtu akiwa na mtoto mwenye anaitwa Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ndani ya nyumba yake, hiyo nyumba haitawahi kuwa na ufukara. Na ukimpatia mtoto jina Muhammad unatakana muheshimu. Kuna mtu rafiki yetu, saa zingine watu wanashangaza sana. Namuuliza, nadhani jina ya mtoto wake ilikuwa ni Pili ama Tatu, sikumbuki vizuri.
Tukamuuliza kwa nini hukumpatia mtoto, wewe tayari ni shekhe, ni ustadh, eh? Kwa nini umempatia mtoto wako hii jina? Akasema kwa sababu nilisikia ukipatia mtoto jina ya Fatima, Zahra, Hassan, Hussein, Muhammad, hizi jina tukufu, kwa sababu ya heshima za hiyo jina upasi kumwongelesha vibaya na upasi kumpiga. Akasema mi nikaona ni ngumu sana, nikampatia jina ya pili ama tatu.
No.
Sasa tukamwambia hiyo ni alama ya kwamba kuanzia mwanzo wewe unaona huyu mtoto atakosea, na mtoto kukosea ni kawaida.
Kweli.
Na wewe inamaanisha huwezi kujicontrol, unaona unaweza kuongea tu vile unataka na mtoto. Kuna baadhi ya wazazi wanaongea na watoto, unashangaa. Hata wewe mtu mzima ukiambia hivyo unaweza kushikana makoba. Mwanze kupigana, wewe unaniita aje hivyo? Mtu anaita hivyo mtoto wake. Iwezekani? Si tabia nzuri. Naam. Kitu muhimu, alafu na hadithi zingine nasema Mtume tumepokea baadhi ya hadithi katika baadhi ya vitabu zinasema kwamba Mtume anasema mtu mwenye hata Mwenyezi Mungu amemruzuku watoto zaidi ya watatu, na katika hao watoto hakuna hata mtoto mmoja kuna jina langu Muhammad ama jina zenye zinaingiana na Mtume Ahmad, Mustafa kadhalika zote, atakuwa hajanitekelezea haki yangu. Unajua jina yenye katika ulimwengu mzima watu wengi zaidi wako nani jina gani?
Muhammad.
Hao ndio ni Waislamu wenye wanafuata Mtume. Yaani baka watu ukiangalia unasikia jina Muhammad, unasikia watu over 2 million, 3 million, 4 million. Idadi kubwa sana yenye inaweza kujenga tu nchi. Yaani hao watu wakikuja wakuweka tu mahali ni nchi kamili wanaitwa Muhammad.
Naam.
Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad.
So ni muhimu sana hiyo jambo ya tasmia. So je, tuko na hadithi, kuna baadhi ya majina zenye Mtume alikataza. Kwanza si vizuri kupatia mtoto jina zenye zinanasibishwa kwa Mwenyezi Mungu directly. Siwezi kumuita mtoto Allah. Na pia wanakataza kumuita Rahman, sijui Ghafur, sijui nini nini. Ni unatakana uongeze abd katika hizo jina. Kuna jina, baadhi ya jina ni jina malaika wa Jahannam. Hadithi pia zinakataza kwamba kuwapatia watoto jina hizo. Sikumbuki ni jina gani, nadhani ni Malik kama nini, sikumbuki vizuri, lakini kuna baadhi ya jina za malaika wa Jahannam yenye si vizuri kupatia watoto jina hizo. Kitu ingine kuhusiana na majina ni watu kidogo huwa wanachanganyikiwa. Haifa, wewe ukipata mtoto utaprefer wewe umpatie jina ama babake?
Naam. Ningependa mimi nimpe.
Lakini unaona ikiwezekana?
Naona kama haitawezekana. Wana wengi wanakuambia baba ndo anakuwa zaidi kipaumbele kupeana majina, na utakuta wengi wakipewa hiyo, labda kama anataka jina la mwanawe anampa jina la mama yake ama la baba yake.
Sasa tunatakana tuelewe vitu viwili. Ndio kuna hizi jina za kurithi.
Ndio.
Na tusisahau jina iko na athari.
Kweli.
Dini inasema hivyo ya kwamba ndio unaona anasema usichukue, chague baadhi ya majina.
Ndio.
Na pia culture zetu na tamaduni zetu pia zinasema hivyo. Mkiona mtu kweli ni mbaya na kadhalika, sio kila jina mnapatia kila mtoto.
Kweli.
Unaona? Kwa sababu saa zingine hiyo jina vile unaendelea kumuita nini Inaathiri pia tabia zake.
inaathiri pia tabia zake.
So ni muhimu sana kuchagua jina vizuri.
Naam.
Sasa lakini dini isemi hivyo. Dini iseme ya kwamba ni baba na anapaswa kukupatia mtoto jina wala mama.
Na
Nyote wawili mnaweza kumuita mtoto. Sasa kama Imam Ali anasema ana alladhi sammatni ummi Haidara. Imam Ali mamake alikuwa anamuita Haidar, lakini babake alikuwa anamuita nini? Alikuwa anaitwaje?
Ali.
Ali. Sasa inamaanisha kwamba katika thakafa unaweza kila mtu, hata mimi najua watu unakuta nyanya anaita mtoto jina ingine na nini, ni jina yenye yeye anaitikia na wewe unasikia vizuri mtoto akiitikia.
Majina yote alikuwa Kweli.
Ndio kiserikali mtoto atakuwa katika wapi? Atafuata system ya nani? Ya baba, kwa sababu yeye ndo atasema. Lakini at the end of the day unajua ni ukienda kwa hizi ofisi za serikali hao ndo wanaandika kitu yenye katika Uislamu inaharamishwa ni mtoto kunasibisha kwa jina yenye sio yake. Yaani kama mtoto wako, mume wako anaitwa Hassan na mtoto wako anaitwa Ali, so anakuwa Ali ibn Hassan. Wewe huwezi kama labda bwana wako akaaga alafu ukaolewa tena ubadilishe jina ya Hassan kwa sababu bwana wako wa saizi, hiyo ndio haiwezekani. Lakini jina tu kuitana tu Iko tu sawa. So wazazi, akina mama, kama unataka kupatia mtoto jina usio na hofu, sema tu shekhe alisema kwamba wewe unaweza kuwa na jina ID na mimi naweza kumuita vinataka. Ni kawaida watu huko nyumbani, unakuta nyumbani watu wanakuita jina fulani, na huku kazini nini kwa ID certificate unaitwa jina nyingine. Bora tu tukumbuke watu wa nyumbani si ya kwamba kupatia jina mbaya. Kama ni saa zingine kuna majina watu wanaekelewa, hizo si vizuri, hizo nickname. Qurani pia imekataza, hadithi pia imekataza, na dini imekataza katika bishikil kulli inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh, umeweza kuelezea kitu kizuri sana. Kabla tufike kwa kadhia ya hakika, umeweza pia kuelezea upande wa majina, maana najua katika karne ya sasa hii ukiangalia pia kuna watoto wengine hata ukimwambia wewe unaitwa mtu fulani hawezi kubali hilo jina kwa sababu anaona linakaa kama ni hakulipenda. Kuna watoto wengine ndio mtu amezaliwa na jina hili, lakini haswa ili ukipa majina ya nyumbani nyumbani haya ndio mambo mengine. Watoto wengine wanakuambia mimi afadhali nichukue hilo la kwanza na la mwisho ambalo ni la baba, yuona hilo litakuwa sawa. Inshallah Sheikh, tukirudi katika awamu ya pili tutafahamu mengi na mengi zaidi. Shukran sana.
Pamoja inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Ali umeweza kufahamu kuhusiana na majina ambayo imekuwa vizuri yeye kuweza kuelezea. Wewe kama mama nyumbani unaruhusiwa pia kumuita mtoto jina, na wewe kama baba nyumbani unaruhusiwa. Unaambiwa kwamba dini inakwambia nyote wawili mnacheza part katika kumkuza yule mtoto. Insha Allah tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kuendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sheikh wetu ameelezea mengi kuhusiana na upande wa majina, na katika awamu ya pili atatuelezea zaidi kuhusiana na hakika, masharti ya hakika ni nini na yapi ambayo yanapaswa kufuatwa, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, kurudi kwako Sheikh.
Naam.
Naam.
Tunaendelea sasa baada ya kuzungumzia Mtume alifanya vitu ngapi? Tulisema vitu tatu.
Naam.
Kwanza kumpatia mtoto jina.
Ndio.
Na tukasema ni muhimu sana sharti mtoto apatiwe jina nzuri. Kitu cha pili chenye tulisema ni mtoto kutolewa sadaka. Lakini sadaka pia iko na masharti.
Naam.
Ya kwamba unyoe kichwa cha mtoto. Mimi nadhani baadhi ya familia mtoto akizaliwa mpaka miezi 6 anyolewi.
Hawamnyoi. Wengine hata inafikia wakati kwamba hamnyoi kabisa ule mtoto, abakie na zile nywele yani zilivyo. Sasa pia ilikuwa linanikujia swali, je, kuna madhara yake mtoto asiponyolewa zile nywele pale akiwa mdogo ama haina madhara?
Sijapatana na hadithi yenye inasema iko na madhara.
Naam.
Lakini Mtume akituambia kitu ni sunna, iko na faida.
Naam.
Kwa sababu kama saizi kuna sunna nyingi sana zenye sisi tunafanya na tunatekeleza. Saizi baada ya miaka 1400 tunasikia ma scientists wamekuja wamefanya research wakaona athari.
kweli Ndio.
Sijui kama kukunywa maji kusimama na kuketi. Watu wa kitambo walikuwa waone kuna athari.
Ndio.
Lakini siku hizi wanasema kuna athari. Ukikunywa maji kama umeketi kwa masaa fulani kuna athari yake, na ukikunywa usiku kama umeketi kuna athari yake. Unaona? Sijui kukata kucha, hadithi zinasema kateni kucha kila wiki.
Ndio.
Iko na athari yake katika usafi na pia riski ya magonjwa. Kuoga na vitu tofauti kama saizi katika vitu ambavyo ni mustahabu, mwanaume baada ya kuwa amefanya kitendo cha ndoa, amekuwa na mke wake, kuna istibra yenye anatakana afanye nini? Aende choo ndogo, ama ndo asafishe nini hiyo pipe ama hiyo line kutoka hizo sperms.
Ndio.
Kitambo watu walikuwa waelewi, walikuwa nafikiria ni najasa, lakini siku hizi wanasema iko na athari mpaka prostate. Sasa leo unafanya hivyo, unasafisha na unapunguza riski yako kuwa na shida za prostate. Lakini ilikuwa ni kabla ya miaka ngapi? Miaka 1400.
Kweli.
So kama ukikuta Mtume amesema kitu, Usidharau.
maisha na athari yake.
Unakuta saa zingine haikucost. Na baadhi ya kina mama wanasema wanataka mtoto nywele yake ibaki iwe soft. Sasa lakini kwa ukweli nyo baba unamwangalia, mama unaangalia, mtoto unaangalia, unajua huyu tu akienda tu shule Kila mtu atashangaa hii kichwa hiki kilitoka wapi?
Na ukiangalia baba
Anza tu mapema ndio ujue mtoto wako yuko na nywele aina gani. Sasa utachelewesha ucheleweshe mwenyewe ushtuke na yeye ashtuke.
No.
Unajua mtoto kama ni mdogo hawezi kufeel vibaya kama nywele yake ni mbaya.
Kweli.
Lakini maji mtoto nywele yake ni soft, kunyolewa tu hivi unaona vitu vya kushangaza vimeanza kumea.
Akikuwa anakuwa na maswali. Kweli.
Yeye pia atashangaa. But tufuate sunna ya Mtume na tunyoe watoto katika hiyo tarehe na tujitahidi kutoa.
Kweli. Hilo limenikumbusha ulivyosema upande wa kucha, Sheikh, kwa sababu mamangu alikuwa akisema ama labda umeanza kufuga kucha, naambia ushaanza kufuga mashetani, maana mambo mengine yanakutoa mbali na ibada, umefuga kucha inakuweka mbali na ibada. Sasa alikuwa hapendi sana katika nyumba yake uwe mtu ambaye unafuga fuga kucha.
Sasa katika hadithi kuna baadhi ya kama inasemekana ni makruh kutumia kikombe chenye kiko na crack ama kimevunjika. Unajua zingine huko jikoni unakuta sahani imecrack, lakini mtu anatumia tu kikombe kimecrack hivi, lakini mtu anatumia. Hadithi ilikuwa inasema kwamba kuna mashetani ama majini, sikumbuki, nadhani majini ama mashetani zinaishi hapo. Lakini saa hizi wanasema labda hiyo hadithi ilikuwa inamaanisha nini? Iko na germs. So unaona wazazi labda walisikia hadithi yoyote yenye mimi sijaisikia, lakini hadithi inasema kuna mashetani ama majini wanajificha hapa, ni kwa sababu ya uchafu.
Ndio.
Na nadhani huku nje watu kwanza siku hizi cases za watu kuwa na shida ya tumbo ni juu sana. Kwanza wakina mama wenye unakuta wanakula ugali na hizi kucha zao za plastic. Ujui mtu anaenda anajiosha aje, anajisafisha aje, na bado anakula hivi.
Alafu mwisho wa siku Pia vitu wanavyopaka katika vidole nadhani pia vitachangia, kwa sababu ile ni kemikali.
Hiyo pia hatari sana.
Naam.
Naam, sasa nyoa kichwa cha mtoto.
Naam.
Na kawaida watoto huwa na wakizaliwa wanaoshwa na baada ya hapo pia sasa kuna kitu kabla nitaje hakika nataka nizungumzie.
Naam.
Na naomba akina mama nyumbani na wazee wazingatie sana.
Naam.
Sisi katika madhehebu yetu, yes, mwanamke siku zake za nifas. Nifas ni hiyo damu yenye inatoka baada ya mtoto kuzaa.
baada ya uzazi. Naam.
Inaweza kuwa siku moja, inaweza kuwa wiki, wiki mbili. Unaona? Katika fatwa za maraji yetu ya kwamba mwanamke ikiwa katika hizi siku hana swala, hana saumu. Sinaeleweka?
Ndio.
Lakini kwetu katika fiki yetu ni siku 10 kama sijakosea. Wala sio zaidi. Hii ya kwamba kusema ni siku 40 mwanamke haswali, hafungi, baadhi hata hawaogi, hakuna kitu kama hicho katika dini. Kwa upande wetu hakuna. Kwa madhehebu mengine labda tuangalie, lakini kuna ishkal kukaa hizo siku zote hauogi bana. Kwanza kama damu, kwa sababu unajua hizi zinaenda na siku za damu, haiendi na siku za siku tu tumeamua siku 10, siku 20.
Ndio.
Zinaenda na Yes, ikipita hapo hivyo sasa inakuwa sasa ni istihadha yenye sasa itakuwa ni kwa sababu ya maumivu ya kuzaa.
Ni siku na mtu mwenyewe inavyotoka.
Sasa hakuna kitu kama hicho za kukaa siku 40 ama kumtoa mtoto ndani ya nyumba baada ya siku 40. Hatuna vitu kama hivyo ambavyo vimetajwa.
Naam.
Kitu kingine sana, baadhi ya watu unakuta baada ya siku 40 wanaleta shehe ama ustadhi akuje asome mwanamke huyu dua, ati ndio amtoe ndani ya nyumba. Hiyo kwanza ni haram. Na hakuna kitu kama hiyo ya kukuja, kwa sababu baadhi ya mashehe ustadhi sijui wanatoa hizi vitu wapi. Ati mwanamke anafungwa na leso ama na dera sijui nini, anaoshwa na mwanamume mwenye sio bwana yake. Sijui, nadhani ushaikutana na vitu kama hivyo.
Mitihani sana.
Mitihani hiyo, dini ikubali kitu kama hizo. So hiyo ni haram, mtu asifanye. Na hizo siku 40 mtoto anaweza kutoka, mtoto in fact anahitaji, nchi zingine kama huko Russia sijui nini, watoto wanatolewa wakiwa wadogo sana, wapigwe na baridi, mwili yao ndo inazoea baridi. Mtoe mtoto nje apate vitamin D. Saizi watoto wangapi wako na shida za miguu?
Kweli, wengi sana.
Wengi sana. Part of it ni mtoto umtoe ndani ya nyumba apate hiyo vitamin D. Chakula zenye unampatia pia ziko na athari na hizo zote. So ni muhimu sana, muhimu sana tuangalie hii kadhia. Sasa kuhusiana na hakika. Kuhusiana na hakika. Hadithi inasema kwamba hakika ni kama insurance. Mtu wote mwenye amefanyiwa hakika atakuwa ameepuka na balaa na baadhi ya mitihani. So ni muhimu sana mtoto akizaliwa tunamfanyia nini?
Hakika.
Hakika. Na akifanyiwa hakika, Mwenyezi Mungu ni kama amwekea insurance ya kimwenyezi Mungu kumhifadhi na baadhi ya balaa balaa. Unajua watoto wako na hatari sana.
Kweli.
Sasa unamuhifadhi hiyo kwanza. So ni muhimu sana mtoto afanyiwe hakika. Alafu kitu kingine, Mtoto akifanyiwa hakika, je, hii hakika iko na masharti? Yani hiyo mnyama ambaye atachinjwa kuna masharti?
Ndio, ina masharti yake. Naam.
Kwanza ni vizuri ikuwe ni kwa sababu ni sadaka unatoa kwa ajili ya insurance yako ya mtoto wako. Ni muhimu ikuwe ni mnyama mzuri salama. Hiyo ni kitu ya kawaida, common sense. Hiyo kwanza. Pili, kwa mtoto kijana ama tuseme mvulana anatakana achinjwe nini? Kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, si zote pamoja. Yani moja wao wanne. Yani katika hao wenye kawaida si tunatumia. Na akichinjiwa sasa inatakana pia ikutane jenda yake, kama ni ndume kwa kijana wa mtoto wa Kiume.
Kiume.
Kama ni msichana ni msichana ama ni wa kike pia kinatakana kikuwe cha
Kike. Naam.
So zinaendana hivyo. Baadhi ya watu wanasema kijana anapaswa kufanyiwa hakika mbuzi mbili ama kondoo mbili.
Ilikuwa ni swali ambalo pia ilikuwa ni kuulize. Naam.
Hakuna mahali katika dini imetaja hiyo. Mimi sijapatana na hadithi. Niyo ni moja, ndio kama sadaka unaweza kuchinja ya pili. Lakini kuna possibility pia. Labda watu waliona hii hadithi wakashikanisha na hii point ndo wakafanya hivyo. Nyama hakika hadithi inasema ni kama ni nyama yako ya mtoto wako yazini. So sio vizuri kukula nyama ya mtoto wako. Sasa mkifanya hakika, mzazi na familia hawapaswi kula hiyo nyama. Hiyo ni watu wa nje. Kama nyinyi mkichinja, chinjeni mbili, moja yenu na moja yenu. Na ni mustahab hakika mfupa wake isivunjwe. Ukichinja si kwamba unavunja vunja, ushikona sana, natakana ikuwe salama, na mkimaliza tu ndo mweke vizuri inshallah. So hizo ndo ni baadhi ya masharti ya hakika.
Naam.
Naam, kitu kingine muhimu sana yenye labda sisi tuna ghafilika. Unajua siku hizi kuna baadhi ya watu kwa sababu wako na pesa ama sijui kuna tuimani tu zimeanza kuja huku sokoni, ati sijui usichinje, usifanye nini. Sasa mtu anasema mbuzi ni ngapi? 5,000, 6,000. Wacha nitoe sadaka. Mimi sitaki kuchinja hii maneno maneno. Hadithi inasema hapana. Mtu aliuliza Imam, je, naweza kutoa sadaka badala ya kuchinja? Imam akasema hapana, Mwenyezi Mungu anataka damu imwagike ama nyama achinjwe, damu imwagike na watu waweze kula. Unajua watu hawaelewi umuhimu wa chakula. Usiangalie chakula tu kama kitu yenye unakula hivi. Sisi kama thakafa zetu, culture zetu na utamaduni zetu za Kiafrika, chakula haiangaliwi kama chakula. Chakula kinaangaliwa kama kitu ambacho kinaleta watu pamoja.
Pamoja.
Kitu ambacho kinatoa chuki kwa jamii.
Ndio.
Kitu chenye kinaleta urafiki na uhusiano. Sasa ukitoa tu sadaka haisaidii. Ni kama hao watu wenye huko nyumbani wanasema mtu kama wewe ukizoea katika mazishi za watu kutuma pesa bila kuhudhuria, watu pia watakutumia pesa Wasihudhurie.
Naam. na wasihudhurie. Ndio.
Saa zingine watu hawahitaji pesa yako.
Wanahitaji tu kukuona. Ndio.
Yaani wewe tuko pamoja. Hiyo kuonyesha pamoja, tuko pamoja ni muhimu. Ni muhimu sana. So hadithi inasema kwamba hakika inataka si ya kwamba utoe sadaka, bali unapaswa ufanye nini?
Uchinje.
Uchinje alafu utoe hiyo chakula. Sasa kitu muhimu sana ingine yenye labda imebaki kuhusiana na hakika, labda ni kusoma hadithi moja.
Naam.
Yenye nimesema kullu ghulamin rahinatun biaqiqatihi, kila mtoto anahifadhika na hiyo hakika. Sasa swali ni hii. Haifa, alhamdulillah umeishi vizuri na uko salama.
Alhamdulillah.
Je, ulifanyiwa hakika?
Siwezi jua.
Unaona? Hawezi Na.
jua.
Wengi wetu labda wale wenye tumesilimu ama labda haujui mzee labda hayuko ama mzee akumbuke alichinja hakuchinja. Je, tunaweza kufanya hakika saizi ama hapana? Hadithi inasema kwamba hakika unaweza kuifanya hata baadaye, kama saizi umri yako alhamdulillah uko na pesa zako, unajifanyia hakika.
Kwa sababu bado ni insurance ni unahitaji. Bado unaendelea kuishi katika ulimwengu.
Kweli, kweli. Na bado unataka
Vile vile unaweza kufanyia wazazi wako, ndugu zako, familia zako.
Naam.
Saa zingine unaweza kwenda mahali unasikia watu wako na shida, alafu mtu anasema niko na mbuzi nitakuzia sijui 3,000. Saa zingine vitu kama hivyo vina happen. Unaweza kununua hiyo alafu upigie ndugu yako simu, salamu alaikum kaka, unaendeleaje? Nakupenda sana. Na nakumbuka ile siku tukizungumza story ya hakika, ukasema hata wewe hujui kama mzee alikufanyia ama hakukufanyia, hii ni zawadi yangu ya birthday kwako. Unaekea nia, unapatia huyo mwenye yuko hapo anachinja, alafu anagawa, si lazima wewe mwenyewe ule.
Kweli. Naam.
Sasa unaona utakuwa umejisaidia, umesaidia hiyo community, umeweza kupata tabaruk, labda ni Juma wanataka kuswali ama wako na kitu, wako na dua. Na vile vile umesaidia ndugu yako na insurance yenye ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, mashallah.
Naam, hiyo ndo ni hakika.
Naam. Shukran sana Sheikh, naona umeongelea mengi zaidi ambapo pia nadhani mimi mwenyewe nilikuwa sijafahamu kwingine, lakini ni vizuri kama vile kuna ule ufahamu wa kwamba hata kama mtu amekuwa, hata kama ni mzazi, so naweza kaa chini na mzazi nikamuuliza, je, mama ushawahi fanyiwa akika? Nikaamua na mimi angalau nimfanyie.
Naam.
Maana wanakwambia mojawapo ya vitu ni kwamba inakuondoshea balaa katika mambo mengi, mitihani Mwenyezi Mungu anakuepushia.
Na kuna kitu kingine nisisahau, unajua siku hizi kidogo imekuwa ngumu kufanya baadhi ya vitu.
Sana. Kwanza hiyo imesahaulika sana.
Moja yake hadithi inasema kwamba Mtume baada ya kuwa wameleta kondoo wakachinja, inasemekana akatuma piece ya nyama, ama ilikuwa ni mkono ama ni mguu, sikumbuki. Akatumia mwenye nani huyo daktari wa siku hizo mwenye alifanya nini, alisimamia Bibi Fatima kuzaa Imam Hassan na Hussein.
Naam.
So pia ni vizuri kama daktari unamjua, ama labda mlienda wanaitwa sijui mkunga ama sijui nini, mtumanie pisi ya nyama huyu, hata kama umemlipa Umshukuru.
Ehe, naam. Kumshukuru. Naam.
Saa zingine huwezi kuhesabu pesa, kila kitu na thamani cha pesa.
Sahihi.
Umelipa sijui ati nimempatia pesa fulani. Huyu mtu ameweza kuletea mtoto wako, kizazi chako kiendelee, watu wenye wataendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanye tablighi, wafunze Qur'ani, watoe sadaka, wafanye nini, huyu mtoto wako awe sadaka jari. Alafu unapima kazi ambacho mwanamke huyu amefanya, na pesa yenye umempatia, hiyo pesa ni kidogo sana.
Kweli, kweli.
So mtumanie pia piece fulani, itakuwa vizuri sana.
Hakika. Naam, shukran sana Sheikh. Ni kitu ambacho nadhani hakika imekuwa ngumu sana, haiongelewi siku hizi sana, na najua ni watu wengi ambao wanapita bila kuifanya.
Yes.
Naam, ni watu wengi. Shukran sana kwa kukumbusha Sheikh. Natumai utazidi kuwa mwenye kuwakumbusha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao watazidi kufaidika. Shukran sana.
Shukran, shukran.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Ali ameweza kutuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na aqiqa, na ukaambia pia wewe hata kama umekuwa sasa hivi, jaribu kumuuliza mzazi wako, je, baba au mama, mshawahi nifanyia aqiqa? Na endapo una kazi yako na unajua labda hujawahi fanyiwa, unaweza mwenyewe kujifanyia, ili pia inakuwa Sheikh ametuambia ni insurance yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.